Kula hivi, yani too much, yani vurugu mechi. Bado tuseme tukae tusubiri kuamuliwa. Yani leo kesho yetu inapangwa na mzee Wasira. Kweli? Yani mtu maiti anapanga kesho yetu. Mfu, msinziaji, pono anapanga kesho yetu. Wasira amechukuliwa na Samia kama toi tu, kama mtu wa matambiko. Yeye pale kama nani tu. Ngote ngote tu ya kutambika, kamweka pale kama kivuli. Wasira anaweza kaamua kesho yetu sisi. Kweli sisi tuko serious, tunaamuliwa kesho na Wasira. Matokeo yake ndo yale, watu wameuawa na ambao wamemlembea jiwe kama anavyosema Komo. Tunamchukua ile kibibi cha watu tulikuwa zamani tunahisi labda ana akili timamu, ile mama Asha-Rose Migiro alikwambia nguvu ilitumika sahihi, sawa sawa. Bado tunataka tuambiwe na nani kama watu sio watu wa kawaida? Tuwachekee? Tunasubiri tuamuliwe na nani? Nani yani akuamulie wewe kesho yako? Ukae usubiri aondoke kwa ajili ya nani? Haya, wale wenzetu washatangulia, wameondoka. Sekeseke mliona ya dunia, mtu mpaka akakimbilia Urusi. Twende wakatuue tena tarehe 7. Akishatuua tarehe 7 tuone ataenda sio Urusi tena, labda aondoke kabisa kwenye dunia hii. Sikakimbilia Urusi. Lini alienda? Maneno, ujinga, yani amekuwa mjinga mpaka kupitiliza. Na matokeo yake ndo hayo sasa. Ndugu, hivi wanavyosikia mambo sanction sio nini na nini, watu hawaelewi tu. Lakini matatizo yake yatakuja kuwa makubwa kuliko. Kwa nini tusubiri mpaka tufike iwe down kabisa? Kwa nini tusiwahi hapa? Tusimsikilize nani yoyote, sisi tusimsikilize Mkunda, tusimsikilize nani. Sisi twende. Waje kama kawaida yao. Watupasue waondoke. Si twende. Na naamini hicho kitu hakitokuwepo tena. Kama yule Mafwele kawekwa kamba azunguke hapa hapa, hicho kitu hakitokuwepo. Hakuna mtu mwenye jati sasa za kupiga mtu risasi pale. Hayupo. Mimi nasema hayupo. Hao wote wanatamani watoto wao wasome mbali, wasome huko Marekani, Uingereza, wapi Ufaransa, wapi huko. Hakuna mtu anayetamani mtoto wake akasome nani Dubai. Hakuna. Sasa akishaanza kusikia wanakutana na vikwazo kama hivyo, hakuna anayekubali jambo kama hilo. Hakuna huyo mtu akusema shoot to kill hayupo tena. Mikwala tu itabaki na vitisho tu, lakini hakuna. Sio watatukuta mapema tu. Tarehe 7 mapema tu, kijiwe changu kile kile. Yaani mapema tu tutazunguka pale fresh. Mpaka na tukianza ndio sio kama inakuwa na mwisho. Daily mpaka tu yale tunayohitaji yawepo. Kwani si wameingia kwenye uchaguzi kinguvu, wametulia. Mbona wapumui? Tena shoot to kill. Ukiona mtu anafanya hivyo tena, sidhani. Na hakuna hicho, na kuhakikishia. Na hakuna, kwa sababu watu wasiseme sisi tumekimbia. Si tupo kila siku. Tupo. Na wao baadhi ndugu zetu wanatufahamu na tunajuana. Mbona hatukimbii? Waseme wetu tunakimbia. Tupo. Na tunaenda tarehe 7. Na akifika masaa tarehe 6 anatukuta tayari tunasubiri pale pale kama mkesha wa Pasaka au labda mkesha wa mwaka mpya. Maana yake huyu ukimchekea mwisho wa siku inakuja kuwa tabu, mtu hadi sura inabadilika. Kweli mtu akiwa muuaji anakuwa kama jiningi usoni. Wewe kwa burudani anazopata kule Ikulu kule kuwa na sura kama hiyo bibi kabi tukinao. Damu ya watu inazuru. Damu inazuru. Damu inazuru. Yaani hata ujifiche vipi? Mimi nimeshangaa hata yule jamaa Mafwele kwamba eti yeye mwenyekiti wa kanisa, nimeshangaa kweli. Yule mwenyekiti wa kanisa. Jamani ile kanisa kweli anamwekea anamtaja yule Mafwele hapa kwa mwenyekiti. Naona ajabu kweli kweli. Na makanisa pia yanazuka au wanafanya nini? Ila angekuwa Mkatoliki yule, mimi naamini hata kwenye jumuiya sidhani kama angekuwa anasali na mtu.
Kila mtu akienda kutafuta jumuiya nyingine, lakini sio kusanya na Mafwele. Hii nchi tulipofika ni pabaya. Ni pabaya. Watu waelimishwe, watu waambiwe maana sanction. Watu wanajua labda vikwazo vinamkuta. Vikwazo hatari jamani, ndugu zangu. Hiyo upate dawa 43,000, 45, wewe umeenda na shilingi 8,000. Hujafa. Hizi take home watu wanazopata 1,500,000, milioni ile haitoshi. Ukishakuwa kwenye vikwazo hela inakuwa haina msaada wowote. Haitoshi. Wanajiongopea tu. Watu waeleweshwe, waambiwe vikwazo havina, hakina huyu hakina yule. Havitoshi. Hao wanaojiona akina nani huko wako jeshini wako kwenye vitengo. Mwisho wa siku hakuna kitachokwenda, utashindwa kulipwa mshahara kwa wakati, utashindwa kununua chakula kwa wakati, utashindwa kutunza familia yako. Haina faida gani? Kwani kumuondoa huyu mtu mmoja na system yake, si tukaendelea na maisha yetu, kuna shida gani?
Hao wazalendo wapo? Hao wazalendo wapo King David?
Hao wazalendo? Wazalendo shangazi hawakosekani. Wanatafuta tobo tu shangazi, mimi nakwambia. Amini ninavyokuambia, ipo siku utaamka asubuhi, tutaanzisha space saa 2 asubuhi. Watu wako barabarani. One day, ipo siku tuombeane uzima tu. Ipo siku space itaruka saa 1 au saa 2 asubuhi. Mafwele kakimbia nchi. Bwana Abdul kaonekana kapanda mtungi Bagamoyo. One day mimi nakwambia. Mimi nakwambia na Mungu alivyokuwa fundi nimecheka sana. Watu wameenda kununua apartment Dubai, afu yule Mwirani ndo anashusha vyuma pale pale. Handa ubeto. So amechukua ameenda kununua apartment Dubai. Afu vyuma vinashushwa huko kule kule Dubai. Mungu alivyokuwa fundi. Wamenunua apartment kule zinagongwa. Alamu inaisha kwa alamu. Sasa chukueni mkanunue kwa nani Uingereza. Uingereza. Tupo hapa. Ndio jamaa watakuwa wanafanya ziara Tandahimba. Na hatofika huko. Kwa nchi, historia ya nchi. Hatoboi hafiki huko, tupo hapa mimi nakwambia. Labda tuzimike tu, lakini mimi nakwambia kwa kweli rekodi zinabaki, tupo hapa. Kuna mtu alikuwa jeuri kama jiwe. Wewe miaka yote ile ugonjwa nao haja kuzimikia pale. Ile kaanza kuumwa leo, ile jiwe. Tupo hapa mimi nakwambia. Mimi nilikuwa nataka nashangaa amewezaje kurudi. Basi tu Mungu ana Mungu. Lakini tulikuwa mzuri tuliambiwa labda panga boli limefeli. Tupo hapa mimi nakwambia. Oh, tunaweza kuvumilia. Watu wamepigwa risasi, watoto wao wamevunjiwa vichwa. Wameuawa na mama zao. Na hao watu hao unajua wote. Labda huyu anayekupigia nani kivi viatu vyako. Huyu anayekunyoshea hapo Ikulu. Wewe unajua kama ana mdogo wake labda aliuawa huko. Wewe ulikuwa unapiga tu mtano wewe unajuaje? Labda mpishi wako Ikulu naye ndugu zake wameuawa. Baada ya kazi watu wanarudi kwa ndugu zao kupiga story na ndugu zao, ndio raha ya kazi. Umeenda kazini umerudi, nasikia mjomba wako kwa anakuomba daftari yule au na huyu unaambia ah bwana umerudi lakini fulani ndo kavunjwa kichwa. Kesho yule yule aliyevunja kichwa ndugu yako ndo unaenda kumhudumia. Oh, tupo hapa. Ipo siku tutakuja kuambia bendera nusu mlingoti. Tutaweka tu nusu mlingoti, si ndio hivyo hivyo kwa sababu ndio sheria, lakini huyu atakiwa hata isiwekwe nusu mlingoti. Watu kesho yake tunaamka na makreti ya bia. Kwani kwa ajili ya watu si wamechinja mbuzi? Huyu tutaenda kununua ngamia, tupo hapa. Saa 2 asubuhi na Luka Space hapa hapa tupo. Hakuna mtu ukaua ukabaki salama shangazi. Amini nakwambia tupo hapa. Sababu kuna watu ambao walikuwa wamekunywa maji ya bendera, leo mnawaona kabisa wanakaa wanalalamika. Sio kwa biashara, sio kwa maisha ya kawaida, sio kwenye chama chao huko walipo. Wewe mtu katibu tawi wa Chama cha Mapinduzi anasema Mungu amfanyie mpango Tundu Lissu atoke. Wao ndio leo wanasema yule muhaini. Kamuuliza mjomba, kwa nini unasema yule atoke? Ah, inakwambia yule akitoka kuna watu watakuwa uchi.
Sasa atakuwa kwa vile vile anasema kuna watu wanatamani kusema ila speaker nani mwenye gati za kusema? Tundu Lissu akikaa naye chamba, sasa wewe CCM unasemaje Tundu Lissu tena ndio amini ndio nakwambia. Sasa wewe katibu tawi wa kwao mdogo au wakubwa. Shangazi, hali ni mbaya kuliko unavyofikiri. Kwa sisi tunaokaa huko tunatembea huko chini chini, hali ni mbaya. Hali ni mbaya kabisa. Wanakuigizia tu watu humo wanajifanya wanakuja, wengine watakuja watakutukana, wengine watawatukana watu watasema si wanaharakati, si wana nini, lakini wakishamaliza kutukana wakirudi unaona kabisa da, wanaona hivi hali hii ni mbaya. Ila tu ndio kwa sababu atapewa hela ya kupushia hashtag shilingi 5,000 si shilingi 7,000 ndio hicho, lakini hali ni mbaya kwa sababu wana grupu lao kule. Yule nani anaandika majina, si shilingi 7,000 si kwa siku 7,000 si shilingi ngapi? Nani huyo atanikumbusha, nitamuuliza. Shilingi 7,000 si unaandika jina na unaandika na kadi yako ya chama, si wewe unakuwa kwa akaunti yako ijulikane, wewe unapushi kwamba mama hivi, mama vile, mama huyu, mama vile, mama huyu, yani wewe ndio kutoa anamsifia mama, yani ndio hivyo shilingi 7,000. Na ukigombana na mtu ana admin wewe unatolewa kwenye group, unakuwa upewi tena mtingo wa kufanya hilo jambo, sababu umeshagombana na admin. Kwa hiyo unatakiwa kila siku ukiamka asubuhi, mama wewe unaangalia mama tu, yaani hata mama yako mzazi unajua mama Samia, mama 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 muuaji, mama mama, jambo unakimbilia kwa mama, mama sheitani. Mimi nakwambia kweli, kama alivyosema Brother Mshabaha hapo, yule mzee anatakiwa achongee sanamu. Kulala na jitu katili kama lile sio kazi ndogo shangazi. Unalala nayo kitanda kimoja mpaka unakukucha asubuhi, alikukabili ile kweli. Yesu unaweza ukaona ndoto za nini za jamizi usiku kucha. Yule mzee ana kipaji, unajua kuna watu dunia hii unajua unaweza kama jabali kweli, yule mzee jabali, kwa sababu unajua jitu kama lile unaishi nalo vipi? Katili. Unasema mwanza uko na mengi, lakini kuna watu wameona mengi. Au unaweza kwa sababu mzee sasa hivi ndio anakunja kishoka, kumbe mzee anaona ah, tai, tai kweli kweli. Jitu kama lile hatari. Na shangazi, tunaona spinning inafanyika ya Mchimbi. Shangazi, kuna mzee mmoja hapa wa Saigoni, tunamuitaga mzee mmoja wa Saigoni, wale wanaopenda wazee wa Magomeni wale.
Ndio.
Sasa tulikuwa wale yule mzee akatuambia, kwa sababu yule mzee tunamtaniaga taniaga sana sana, nyinyi vijana hamujui CCM. CCM inajua inapoangukia na wapi inapoinukia. CCM ishajua kwamba sasa hivi sisi hatuhitajiki. Cha msingi kuna mtu atajifanya yeye anaanza kujipiga kiwi, yaani tunasema kujipiga rangi. Vijana na msemo wa kujipiga rangi, yaani anajipiga rangi sasa anajifanya yeye kwa against sana sana. Iko nini kweli? Inaweza kwa watu hatukatai, wana shida zao, wana vurugu zao, hatukatai. Hayo makundi ni CCM hiyo ipo. Kipindi hicho Boys Tumeni wake na nani wao wana kundi na hilo wanagombana kina nani, kawaida. Lakini hawa watu kwenye lengo la kutuumiza leo wao moja, sisi tunahitaji reform.
But hang on, so who's this actually for then?
People in need.
In need of what?
A little bit of TLC, anxiety, insomnia, depression, chronic pain, for unfortunate injuries.
So it's not just for, you know.
This isn't Skunky Sam's side door. This is the real deal.
Yeah, I was meaning to ask you, how is old Sam?
Not the point, Timothy. These are real doctors prescribing real medicine for people who haven't found relief for what ails them.
Still, as your solicitor,
It's 100% legal. No solicitors needed.
Are you saying my services are no longer required?
Excuse me, what the hell are you doing in here?
You best have a word with my solicitor. Nothing illegal.
Unamwacha jela. Huyu ambaye kaiba cheti cha mtu ana majina 40, unampa ofisi tena na kuwa waziri. Unategemea nini? Zamani watu wanaenda mpirani, watu wanaimba mambo ya mpira. Leo unaenda mpirani unamuimba Samia. Samia ya Samia wo Samia. Eh? Jamani, Huu ni ugonjwa au nini? Yaani kuna vitu hapo ukiona unaenda mgonjwa wako kila siku ukienda anakwambia nipe juisi ya mlo, ukileta umeniletea anakumwagia. Mara ukienda hivi mara niletee mara niletee embe, ukileta akakutupia ujue kaanza kufunga tu ubaya. Siku zote marehemu ndo anakuwa mkorofi shangazi. Huyu ndugu yetu CCM muda wote tunaenda kumzika. Shangazi, mimi naomba niwaachie wengine. Nashukuru Mungu kwa kupata muda wa kuchangia.
Shukran sana, asante sana King David. Kweli umeongea kitu kizuri sana hapo kwamba marehemu kabla hajakata roho anakuwa mkorofi, ni kweli. Na labda tu huu mchezo wao kuja na mtu mwingine, mimi napenda nasema wavurugane, lakini wasihame, yani wabaki mle ndani wavurugane, wachapane kabisa. Cute Maria, nimeona mkono wako, alafu tunaendelea na siasa ni maisha.
Okay, asante auntie. Nilikuwa nataka tukuongezea hapo kwa kaka King David kwamba kuhusu Samia kwamba Samia asijidanganye kwa sababu vita yake sasa hivi ni vita yake yeye na wananchi, lakini kwa sababu ya akili zake ndogo na wananchi ambao wananchi tumeamka kutoka usingizini kule ambako tulikuwa tumelala, na sasa ni wote wananchi wa Tanganyika tunadai taifa letu na tunadai haki zetu wenyewe, pia tunajitambua.
Mimi
Kwa hivyo mi sielewi sababu yeye kumshikilia sana yule Mheshimiwa Tundu Lissu na kumtesa na kufanya kila mbinu za kutaka kumuondoa au kumueliminate kwenye hii dunia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa upeo wake mdogo tu wa akili ndo maana anasumbuka sana, kwa sababu akili yake ni ndogo sana kuongoza nchi yenye watu wenye akili kubwa. Kwa hiyo nilikuwa nataka tukuongezea hapo anti. Asante sana kwa nafasi.
Asante, asante, umeeleweka vizuri. Na kwa kweli ni changamoto. Mimi ndio huwa nasema hii kazi hii inatakiwa kweli tufanye vetting ya kweli, sio mtu yoyote tu anakuja anajitangazia na kuwa rais. Tutapata shida siku nyingine zaidi hata ya hii, kwa sababu mtu anakuja kabisa unamwona uwezo wake ni mdogo. Sasa siku moja tutakuja kuweka mtu taira kabisa. Siasa ni maisha. Karibu.
Okay, asante shangazi, na wabunge wengine na wananchi wengine ambao wanatusikiliza kutoka sehemu zozote zile walizoko. Kwanza kabla sijazungumza, niseme tu Samia ana vita nyingi sana. Kwanza, vita ya kwanza, sio tu ana vita na wananchi, vile vile ana vita na shetani, kwa sababu amemwaga damu kiasi kwamba hata anamzidi shetani yule ambaye anamwaga damu. Kwa hiyo ana vita na shetani, ana vita na sisi wananchi, ana vita yeye mwenyewe katika nafsi yake. Vile vile ana vita na watu wake wa karibu, hilo akae akijua. Kwa hiyo kushinda hivi vita ni ngumu sana, anabidi ajue hivyo. Jambo la pili ni wakumbushe au tuendelee kukumbushana sisi wananchi kwamba tuna wajibu wa kuhakikisha haya maandamano yanafanyika katika kila kijiji, katika kila kata. Kwanza kwa kuendelea kusambaza vipeperushi. Kama unashindwa kuweza kuandika vipeperushi au unashindwa kuviprint, hakikisha unaweza ukaandika hata kwa mkono na kuvisambaza katika maeneo mbalimbali ambayo utakuwepo. Aidha katika mtaa wako unaweza ukaandika tu kwa kalamu. Kama una kalamu, tafuta ile marker pen, andika. Kama huwezi kuprinti, fanya kile ambacho unachoweza kuhakikisha kwamba hivi vipeperushi vinazagaa kila pande ya dunia, kila kona ya mtaa na kijiji na kila sehemu ambapo kunakuwa ni mikusanyiko ya watu. Kama unashindwa kuvisambaza usiku, unaweza ukavisambaza mchana. Kama unaona mchana kwako ni ngumu, unaweza ukavisambaza usiku. Na kuvisambaza haimaanishi kwamba unaweza ukampa mtu mmoja mmoja, kama wengine walivyosema, unaweza ukavimwaga, unaweza ukaviweka kwenye mabasi, unaweza ukaenda makanisani pale ukaviweka kwenye maboksi, ukavimwaga kwenye umati wa watu. Umepanda mabasi, umepanda bajaji, umepanda nini, sehemu yoyote ile, hakikisha hivyo vipeperushi vinaenda na unakuwa umeandika ujumbe wako, kwa nini tunataka kuandamana, ujumbe ambao unajua kwamba utamgusa mwananchi mmoja mmoja dhidi ya mauaji na uporwaji wa haki zetu sisi wa Tanzania, kwa sababu kila mwananchi saizi anaelewa namna ya ugumu wa maisha, anaelewa namna ya mauaji ambayo Samia anayafanya, anaelewa mateso mbalimbali ambayo sisi wa Tanzania tunakuwa tunapitia.
Hiyo amani ambayo wanazungumzia au machafuko ambayo wanazungumzia ni tayari sisi hatuna amani. Kama mtu unaweza kukosa maji, maana yake hiyo amani unaitoa wapi? Kama mtu ndugu zako wanaweza wakauliwa, hiyo amani unaipata wapi? Kama ndugu zako wanaweza wakakosa haki katika vyombo ambavyo tunavitarajia vilikuwa vya mwisho.